Mabibi na mabwana, kama kawa aisee, dunia ndogo. Huyo jamaa nimepiga naye PCM. Ah! Aisee, kitambo sana eh?
Hata uongo.
Ah, PCM tumesoma wote. Galanosi. Sasa hivi M imetoka imebaki na PC anajaza nyimbo. Sema ndo maisha bwana. Mimi nachekesha huko. Unakumbuka circular motion? Unapambana nazo sana hapa. Si yale yale, yani mule mule tu. Sasa mpo salama? Ah, anafurahi kuwa hapa. Kuna watu wengi mashuhuri. Kina Baba Levo nani wengine. Na wengine kama sio mashuhuri, wewe ni mtu wa mashuhuri. Cha msingi si shughuli tu. Cha msingi shughuli. Baba Levo kwanza nimegusia swala la elimu. Baba Levo kwanza naomba mpigie makofi. Ni mmoja wa watu mashuhuri wanaojali elimu sana kwa watoto wao. Makofi. Levo amepata D2, amefaulu, advance sio poa. Advance. Mtoto lazima umrithishe elimu, pua haitoshi. Sawa, Levo Katus. Chipando. Yes. Hivi dada nani dada nani yupo amefika? Dada yetu Shishi. Yupo tayari? Ah, kwenye lift. Popote alipo heshima yake ni moja kati ya watu mashuhuri wasichana, wanawake ambao wanapambana sana. Watu wanaitaga wanawake na nusu, wewe ni wanawake wawili. Sima jina lake ni Shishi, yani shi na shi, wanapambana sana kiukweli. Napenda kutambua uwepo wa comedian mwenzangu Ndaro Masatu. Heshima yako bwana. Ndaro sio tu mtu mashuhuri, ni mtu wa kipekee, ni special sana. Ndio mtu pekee anayepewa tunda na tunda. Sio kila mtu ana uwezo wa kupewa kitu kama hicho. Adamu mwenyewe alipewa na Eva, tunda anapewa na tunda. Ndaro tunda anapewa na tunda. Kwa hiyo hongera zako bwana. Hongera zako. Nani mwingine anaweza kumuona hapa? Nani? Vunja Bei sijamuona tajiri. Kama akija aje peke yake, asije na Frank Knows. Kwa sababu hii mpaka sasa hivi event ndio haujui. Yule Frank Knows anaweza akawa anajua yule, unajua. Yule watu so tupo na narudi tena, tupo kwenye watu mashuhuri wengi, wengi ni wapambanaji. Tumetoka kwetu Kigoma huko, tumetokea sisi Manjiro. Sasa hivi upo mjini unapambana, tupo wengi. Tuombeane. Maana kuna sala zingine za ajabu ajabu, tuombeane. Mimi huwa nasali, mimi ni Mkristo ndugu zangu. Huwa nasali. Mimi ni Mkatoliki. Sasa sisi Wakatoliki sala ya baba yetu tunaifahamu ile. Sasa Wakatoliki huwa tunatofautiana na wengine, madhehebu mengine kwenye sala ya baba yetu. Unakuta sisi tunasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Wengine wanakuambia ufalme wako uje. Yaani maana yake hata usipofika fresh, cha msingi uje. Sio jamaa babe sana jamaa. Lakini cha msingi ni kusali, ni kusali. Tupo mjini tunapambana. Na ukitoboa ndugu atakuja tu kutembelea. Hiyo yani ni vile tujatoboa vizuri. Lakini tutakuja wote, shangazi atakuja kwako. Bi mkubwa sio atakuja. Bibi naye atakuja afia hapo hapo. Umeshatoboa. Tutakuja tu nyumbani. Kwenye msiba bwana. Hamna mtu anayejionaga star kwenye msiba kama yule aliyekuwa anamuuguza marehemu. I say wale jamaa wanajiona kama star sana. Kwanza kwenye msiba wakaagi peke yao. Unakuta mizunguko na watu 12, wote wametia nguo nyeusi. Na story nzima sana yeye, kwa hiyo anaweza kubadilisha muda wowote anaotaka. Amezungukwa pale. Na story zake huwaga hatoagi hivi hivi. Anachapa story kilio katikati. Kabla ya story anavuta pumzi. Shangazi mwenyewe kuniweza shangazi. Mungu nitie nguvu. Watu wanasubiri ilikuwaje? Anaanza. Shangazi alinichupa maji jikoni. Mimi nikaenda kufuata maji. Narudi chumbani. Lazima apige matangazo kidogo afu anarudi kwenye story. Anajiona star. Ila hamna kitu kinakatisha ukiwa unalia Bora ulie kwa flow. Unajua kuna vitu vikitokea wakati unalia vinaharibu serious yako kwenye kulia. Vitu kama chafya. Chafya ikija katikati unalia, userious wote unaondoka. Kwa sababu chafya haijagi hivi hivi unajua eh? Kuna process. Upo zako unalia vizuri tu. Ghafla. Watu alikuwa analia bwana, tuzomea ghafla huyu nani? Alafu inabidi urudi kwenye kulia sasa. Userious wote unapotea. Kwa hiyo masuala ya vifo usiku tena masuala mazito eh. Kifo hakichagui bwana, hakichagui umri, jinsia, unatokea wapi, akielewi. Mtu anaishi wilaya hai ila unakufa. Akichagui. Akichagui kabisa. Anaona kuna waandishi wa habari wengi safi kabisa. Ili tukio lazima liende mbali. Washalipwa eh? Si ndio safi? Ile kabisa ni pesa ile. Safi kabisa. Mimi na waga ama moment naipenda kama pale mtangazaji anapotangaza habari alafu mitambo ikashindwa kujiunga pale. Basi napenda sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Watanzania wawe wavumilivu ili swala linafanywa kufanya kazi. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi. I say. Kumradhi mpenzi mtazamaji, na mitambo imegoma, tuende taarifa inayofuata. Hiyo inakataga sana. Ila mimi binafsi hamna, ni hobi ya ajabu, lakini hamna hobi napenda kama kuangalia interview za mashuhuda wa ajali. Najua ni hobi mbaya, lakini napenda, yani imetokea tu kupenda. Na mashuhuda nawapenda ni wale ambao wasimlii kitu hadi mwisho, lakini unapata picha hadi mwisho ilikuwaje. Anakwambia kwa sababu mwanangu yule mwenye fuso alikuwa anatokea juu fulani. Ushanipata. Alafu ile boda anatokea kama chini. Kwa fuso anakuja na boda anakuja, fuso sikafeli breki. Wakavamiana hivi. Tumeenda kuwanyanyua hivi. Yaani pale umeshapata picha chapati tu walikuta pale. Hajafika hadi mwisho leo umeshaelewa. Nawapenda sana. Nawapenda sana. So napenda kuchukua nafasi hii kuongea swala zito kidogo. Hii swala si na fly media zipo. Kiukweli kumekuwa na mambo ya nani, unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto pia. Hili swala kidogo limekuwa limenani ni baya kiukweli. Na mimi kama msanii naomba nilikemee sana. Makofi vitu pointi sana ndugu zangu. Pointi sana. Wewe kama umezidiwa na mahisia, sasa kuna sehemu nyingi za kunani. Wengine zako maliwato unamaliza kazi. Sasa umekosa mamnyeto unaenda kubaka kweli? Sawa, wote ni mabeki wa Yanga lakini hapana. Hapana. Kuwe na limitation. Na mimi na mtoto mmoja, kwa hiyo naelewa, najua uchungu wa haya mambo yanayotokea. Mimi na mtoto, nilipata mtoto nikiwa na miaka 23. 23. Watu wakaniambia, mwanangu wewe, mwanangu umepata mtoto mdogo sana. Yaani majukumu yatakushinda. Hapana, mimi nina plans zangu. Having a kid at 23. 23, I have a plan. What if no one can tell the future, right? Yeah, no one knows the future. What if in the future my son is going to be an evidence that at some point in my life I was straight? Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Hiyo imeenda hiyo.